Labda before uende, I think you need to clear this. One month ago ulijenga nyumba ya mrembo fulani pale Kikuyu, and right now kwa mtandao inasemekana kuwa you did not build the house, wanateseka, hawana pesa.
Yes. Faith Kathambi. I did not build the house.
Yes, like mtandao sahii ukiingia hata TikTok, she did an interview and she's like wanateseka, hawana pesa, haukuwasaidia.
I did not build the house.
Yeah, like hivyo ndo inasemekana.
Siwe turudi. Shiro, Shiko. Hebu kuja hapa tu kujenga.
The first story today is about this lady, Kisii lady. You remember this Kisii lady called Faith Kathambi, a young lady who was attacked over a packet of unga. He actually has returned home to her village in Kisii after the house was built. Faith Kathambi was assaulted after allegedly stealing wheat flour to feed her hungry family in January. Sijui kama mnakumbuka hiyo story. She was beaten and actually was really assaulted mpaka ikaguza all Kenyans. So her heartbreaking story touched several Kenyans, including ERIC OMONDI, who made several promises, including building her house. And actually, Eric did that. But later on, story came up, and well, before that, the project started exciting Kenyans, but weeks later, it was silent. Kathambi returned to her home in village. So story ilikuwa ikiendelea, and somehow people started blaming Omondi. Actually, after this lady claimed, she stated that she has never gone back to check on the house because her uncle has been the one following up. However, it reached a point where when she decided and she got tired and tried to contact the contractor, the calls were not going through. So somehow walikuwa wanajaribu kublame ERIC OMONDI, and also they went ahead to next extent, ilikuwa inasemekana they went to ERIC OMONDI. But now we've decided, Davy Chams decided to reach out to ERIC OMONDI, tukamuuliza, what is the problem? You build a house, but this lady, she's back to the village. What is the problem? So Eric had this to say. Let's just listen to this video.
Labda before uende, I think you need to clear this. One month ago ulijenga nyumba ya mrembo fulani pale Kikuyu, and right now kwa mtandao inasemekana kuwa you did not build the house, wanateseka, hawana pesa.
Yes. Faith Kathambi. I did not build the house.
Yes, like mtandao sahii ukiingia hata TikTok, she did an interview and she's like wanateseka, hawana pesa, haukuwasaidia.
I did not build the house.
Yeah, like hivyo ndo inasemekana.
Siwe turudi. Shiro, Shiko. Hebu kuja hapa tu kujenga nyumba. Ha?
Mbona wanasema hivyo? That's why we want you to clear on that, because hata mimi nilienda kwenye kuna nyumba, nilifika pale.
Si nyumba iko tu hapa, iko tao, hata iko mbali, si waende kwa nyumba. I think wako na issue zao za family. Walichukua title deed. Nyumba iko hapo, nyumba ni yao. Tulishajenga tukawa handover and tunafanyanga vitu publicly. We handed the house publicly. We built the house publicly. They have the key, they have the title deed. The house is in Kikuyu town.
Yeah.
So waende tu waingie. I think issue ni do. Issue ni do. Na hiyo I think wanaweza handle sasa. Unajua sasa the biggest part
Than the biggest part.
Mbona wanakublame sasa?
ilikuwa ni nyumba.
Kwani
Wanasema tuchukue simu, sasa tuchukue tufanye nini? Niko na mama fulani ametoka anafanyiwa nini? Twende babe. Niko na kesi ya mama, huyu mama amefanyiwa nini jana by the way. Huyu mama wa tumbo amefanyiwa operation jana. Nafaa toke in 4 days. Niko na kesi ya mtu anatoka Saudi Arabia, tunamzika Saturday. Alikufa huko, amekaa huko 4 months. Niko na kesi ya uboy alifukuzwa kwa nyumba, zote hatujamaliza. So Faith Kathambi ni mtu mpoa sana. For those who are out there, the Kisii Association, Simba Arati, shida ya Faith Kathambi ni yako na nyumba na hana pesa. Ana kitu anaweza tumia. So mimi pia namfeel ya. Atatoka Kisii akuja akae kwa nyumba alafu.
Yeah.
ERIC OMONDI, mimi pia si mwanasiasa. I don't have that money. But the house is ready. They have the house, they have the land, they have the title deed. Ni yao. Yeah, but pia kuna issues zingine sitaki kusema kwa kamera. Ndio naleta hizo issues zote ni za familia.
Oh, okay. Oh.
Ni about your land. But land tuliweka Faith Kathambi. But unajua kuna bwana. Kuna bwana, ako na watoto watatu.
Na ni Mkisii.
Kuna issues zilikuja baadaye tukishajenga nyumba. So tunamprotect.
Eriko, maybe in the.